Maafisa wa usalama wamefanikiwa kupata mwili wa mfanyikazi wa zamani wa Wizara ya Fedha Tom Osinde ndani ya mto Kuja, kaunti ya Migori. Osinde alipotea ghafla siku ya Jumapili na gari lake kupatikana kichakani maeneo ya Sigawa kule Transmara Magharibi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anaungana nasi moja kwa moja ili atueleze mengi kuhusiana na hilo. Crispin, tukizungumza hapo awali ulikuwa unanifahamisha kuhusiana na wananchi wataka kujua hasa nini kilijiri, nani alihusika. Je, kufikia sasa saa 7:02 kuna taarifa ambazo zinakupa jawabu kwa maswali uliyokuwa nayo ama bado maswali yao hayajapata majibu?
Naam, Rashid, taarifa ambazo tumepata mpaka sasa ni kwamba mwili wake Osinde huenda haukupatikana jana, kwani duru za kuaminika zinasema kwamba mwili wake jamaa huyu ambaye alikuwa afisa katika wizara wa fedha ulipatikana tarehe 22, ile siku ambapo gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 lilipatikana maeneo ya Transmara Magharibi, katika eneo ambalo linajulikana kama Sigawa. Hapo ndio ama siku hiyo ndio mwili wake ulipatikana ndani ya mto Kuja, mto Kuja katika kaunti ya Migori. Mwili wake uliopolewa ukapelekwa katika makafani ya Rongo, kisha baadaye mwili huo ukasafirishwa hadi katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Migori ambapo mwili upo kwa sasa. Hiyo hapo jana maafisa wa usalama baada ya kufanya uchunguzi ndio ulibainika kwamba mwili huo haukuwa unajulikana ulikuwa umetoka wapi, ndio familia wakaitwa wakaweza kupata kwamba mwili huo ulikuwa ni wake Tom Osinde. Mpaka sasa familia tumezungumza nao wanaelekea kule Migori ambapo shughuli za upasuaji unatarajiwa kufanyika dakika ama muda wote tu kutoka sasa. Kisha tutakuwa tunafahamishwa nini haswa kilichojiri. Pia tuliweza kufahamishwa kwamba wakati mwili huo ulipatikana ulikuwa na majeraha mbalimbali mwilini, kichwani na hata kwamba mkono ulikuwa umefungwa na hata miguu. Na hayo yote tutakuwa tukiyabaini baada ya upasuaji ambao utakuwa ukifanywa katika hospitali ya rufaa ya Migori. Utakumbuka kwamba hapo jana pia tumekuwa tukizunguka maeneo ya Mugirango Kusini ambapo mshukiwa mkuu kwa jina Julius Mugoi ambaye kwa sasa anasaidia maafisa wa ujasusi kuhusiana na kisa hicho alikiri kwamba yeye ndiye alichukua mwili huo na kutupa ndani ya mto Gucha maeneo ya Mugirango Kusini. Hebu acha tusikie naibu ama chifu kutoka eneo hilo ambaye tulizungumza naye alikuwa na yapi kuzungumzia kisa hicho.
Huu mto ambao uko nyuma yangu unaitwa River Kuja, ndio tulikuja jana na kitengo cha DCI mahali ambapo mshukiwa huyu Julius Mogoi alisema kuwa alitupa mzee kwa huu mto. Sasa jana tukatafuta wanakijiji wakatusaidia kuogelea katika huu mto, lakini hatukufanikiwa kuona chochote.
Naam, ni chifu maeneo ya Nyakeyo kule Mugirango Kusini akizungumza nasi hapo awali. Na ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Ni taarifa ambayo tungali tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi. Vile vile kuna wale maafisa wa DCI ambao pia wanaelekea katika nyumba yake Tom Osinde kule Ngata, kaunti ya Nakuru, ambao pia wanaendelea kufanya uchunguzi hususan ndani ya nyumba yake Osinde ambaye inasemekana kwamba kulikuwa na itilafu ama kuna jinsi ambavyo taa za nyumba hiyo ilikuwa imevunjwa. Kwa hivyo wanaendelea kufuatilia kwa karibu, na vile vile utakumbuka kwamba kuna wale wafanyikazi wawili zaidi pia ambao pia wameshikwa, pia simu zao zote zikiendelea kukaguliwa na maafisa wa polisi. Njia tu ni kujaribu kujua Je, mshukiwa mkuu alifanya kazi hiyo akiwa peke yake ama alikuwa chini ya shinikizo na watu wengine? Ni swala ambalo maafisa wa polisi wangali wanaendelea kufuatilia kwa karibu, na tutakuwa tukijuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye kuhusu kisa cha Osinde kupatikana ndani ya mto Kuja akiwa amefariki.
Naam, lakini hapa pengine Crispin, kabla nikuachie, kuna swali umezungumza na likaibua maswali. Ikiwa unasema kwamba mwili umepatikana kwa taarifa ni kwamba umepatikana usiku wa kuamkia leo kama sikosei, lakini kwa taarifa unatuambia kwamba mwili huo ulikuwa umepatikana kitambo zaidi. Kama ulipatikana kitambo zaidi, ulipatikana nani na mbona ripoti haikuwasilishwa kwamba mwili wa Tom Osinde umeweza kupatikana? Nini kilichangia kwamba kuwe na kimya mpaka leo hii?
Inasemekana kwamba kuna wale ambao walipata mwili huo hawakujua mwili huo ulikuwa ni wa nani au kufahamika zaidi, na hata katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Migori jana hawakupokea mwili wowote kutoka eneo la Rongo ambao ulipatikana ndani ya maji. Wanasema mwili ambao ulipatikana hapo ama mwili ambao unasemekana ni wake Osinde umekuwa hapo tangu Jumanne tarehe 22.
Naam, shukran sana Crispin Otieno, na bila shaka ni taarifa ambayo inafuatiliwa kwa karibu, na kama ulivyoahidi hapo asubuhi ni kwamba itakuwa ni hatua baada ya hatua utawajuza Wakenya kile kinachojiri kuhusiana na kitendawili cha ndugu yetu Tom Osinde na jinsi mwili ulivyopatikana.